Wa kuruhusu watu wake sasa wapite na wapate. Haleluya. Bwana akaniambia watapita na kupata. Kigezo ni kimoja, kanuni ni moja, wanisikilize tu. Mwambie mwenzako, kuanzia leo chagua sana kumsikiliza Mungu. Haleluya. Chagua sana kumsikiliza Mungu. Amen. Kama unakubali uta overtake na kupata. Aha, msikilize Mungu ambaye after you overcome, you overtake mbele yake upate. Msikilize. Msikilize. Hili ndilo ambalo kila aliye mwana halisi wa Shem anastahili kulichukua. Kama Mungu ameamua sasa ni wakati wetu wa kupita na kupata, lazima tufungue masikio yetu tumsikilize. Na ndio maana uko hapa. Ndio maana uko hapa ili upate kumsikiliza. Na baada ya hapa endelea kumsikiliza, maana amsikilizaye atapata, amsikilizaye atapita. Haleluya. Naikumbuka miaka mingi ya nyuma, Bwana akasema nami, Safisha, tafuta driving license. Tafuta driving license. Ilikuwa ni miaka kama 12 tangu nimejifunza gari, na sikuwa na mpango wa driving license. Driving license, uendeshe gari la nani? Uendeshe gari la nani? Nikajiwazia mwenyewe, driving license, mimi huyu. Mungu unanipa gari kimya. Nikifikiri nitaendesha la nani, sipati picha, ni giza. Nikiuliza unakwenda kunipa gari, kimya. Hakuna hata msisimko. Nikafikiri hii ni sauti ya baba au ya shetani? Lakini shetani gani anataka nipate driving license? Kaambia driving license ni document ya serikali na ni muhimu sana. Haiwezekani akawa shetani. Inawezekana huyu ni baba anaongea. Nikaenda kwa kijana mmoja nikamwambia nisaidie pesa kidogo sana, 10,000 ya kwetu. Ilikuwa kwangu ni kama milioni 10 wakati huo. Nikamwambia nisaidie 10,000 niende kuanza process ya kupata driving license. Akaniangalia akaniambia, Safisha, leseni ya gari unataka kuacha huduma uende ukaendeshe gari? Nikamwambia hapana, mimi nataka tu leseni. Alinicheka sana. Mwambie mwenzako, wakati wa kicheko utafika mwisho. Walinicheka sana, lakini nikamsisitiza na akanipa. Nikaenda nikafanya yaliyostahili na nikapewa karatasi ya kwanza ile ya wanafunzi. Ile ya wanafunzi. Nikaweka mfukoni. Unapeana kwa siku 90 peke yake. Baada ya siku 90 ime expire. Hakuna hata dalili. Nikajiuliza hii sauti ni ya nani? Lakini bado ikaniambia karenew. Nikatafuta 10,000 nyingine ya kwetu. Ni kama elfu, ni hela kidogo ya kwenu najua. Ya kwenu ni kidogo sana. Nikatafuta nyingine, nikaenda nikarenew. Nikawa na nyingine. Miezi mitatu mingine ikakatika. Hata dalili hakuna. Nikasikia sauti inaendelea kuniambia karenew. Nikasema hakuna shida. Nikatafuta hela nyingine. Nikaenda nikakata ya tatu. Nilipokata ya tatu, baada ya mwezi mmoja, mchungaji wa kanisa akasema, Safisha, nimechoka kutembea na miguu, Nataka tuone, tuamini Mungu kwamba tutafanya mchango tupate gari. Nipate gari. Nikasikia moyo umesema, aha, akipata gari nitaendesha, sababu tayari na karatasi mfukoni. Kwa hiyo mimi ndio nikawa campaign manager sasa, kwa sababu nina leseni ya kuanza kuendesha. Nikaanza kuongea yale maneno, mchungaji hawezi tembea na miguu, hey, tutapata laana na hey, Tukachanga changa. Mwezi wa pili wa leseni yangu gari likaja. Nikasema wow, sasa nitaendesha, si ni gari kwanza la mchungaji na ni mzee hawezi kuendesha. Nikasikia ananiuliza, yule fulani yuko wapi? Huyo fulani mechanics and driver. Nikamwambia yuko mahali fulani. Nikamwambia muite. Nikamuita, akamwambia tafadhali leo nipeleke nyumbani. Nikajiuliza, kwani hiyo si angeniambia tu? Mbona anaenda mbali namna hii? Lakini nilijiuliza mwenyewe, sikutaka kusema. Jamaa akampeleka. Na ni yeye akawa sasa anamuendesha, anampeleka, anamchukua, anampeleka. Mwezi ule wa kwangu umebakia wiki 2. Iende iishe tena. Tukaendelea na maisha. Ndani ya hayo wiki moja kabla Jumapili moja kabla ya Jumapili, alafu ya kwangu imeisha. Akakosa dereva. Akaniita akaniambia, Safisha, nimempigia dereva wangu fulani hayupo, dereva wangu fulani hayupo. Inabidi sasa ili gari litabaki hapa, mimi nitaenda na magari ya barabarani. Unajua, nilimwambia kwa ujasiri sana, mzee usihofu, mimi ni dereva tangu 1990. Sio leo. Yaani hata hao wanabao wamekuwa wakikuendesha hawana ujuzi kama mimi. Nimejifunza, nibidi nitoe ushuhuda. Nimejifunza gari na sio gari ndogo, Bedford tani 7. Ndio gari yangu ya kujifunzia. 1990. Na nikaendesha gari miaka 2. Mzee, unasema utaenda na gari ya barabarani na niko? Haiwezekani. Akaniuliza, una leseni? Nikamwambia ndio hii. Aha. Haikuwa maswali, aliingiza begi lake tukaanza safari. Alikaa akaenda, tukaenda nikamfikisha. Aliposhuka kwenye gari akasema, akamuita mtu mmoja akamwambia, nashukuru Mungu sasa nimepata dereva ambaye sitapigia simu, yuko na mimi siku zote. Sikuamini kama anaweza kunifikisha salama, lakini kama amenifikisha, sitaki wengine wote. Huyu ndo dereva wangu kutoka leo. Hey. Nili overtake na kupata. Siku overtake tu, maana unaweza overtake na usiende mbali. Nili overtake na nikapata. Wale wawili ambao ni driver and mechanics wakaekwa kando. Asiyejua hata spana akashika gari. Nataka nikwambie nini? Ile sauti ya kwanza ile, baada ya muda kupitia hilo gari, hapo ndipo palikuwa kama stepping stone. Kupitia hilo gari, yani kupitia hilo gari nikamwendesha mchungaji, nikaja nikaendesha mgeni mwingine, mgeni akawa mzuri, mgeni kutoka kwa mgeni nyumba ikapatikana, kutoka kwa mgeni gari langu mwenyewe likapatikana. Nataka niambie familia ya Shem, Mungu amekusudia kutoka kwenye hili kongamano kukupa neema ya kuovertake and get. Mungu ameandaa baraka na zitakujia na kukupata. Condition ni moja, sikia sauti yake. Haleluya. Geukia mtu mwambie, sikia sauti ya Mungu wako. Haijalishi itakujaribu mara ngapi.
You know, the voice of God sometimes can try you. Unaweza Mungu akakujaribu ili usiwe na mashaka na yeye. Unapofanya anavyotaka au alivyosema, haimfanyi Mungu tu kukuamini, inakufanya wewe mwenyewe kumwamini Mungu zaidi. Nilipokata ya kwanza kwa gharama, ya pili kwa gharama, ya tatu kwa gharama, ni kama sasa nimeamini alilolisema, sina mashaka. Hata kama kuna ya nne na ya tano nitaendelea kushughulika nayo. Lakini Mungu alikuwa amejua saa ngapi ni saa yangu ya kuovertake, saa gani ni yangu ya kupata. You will overtake and get. Shem family, ni wakati wetu wa kuovertake and get. And God will cause you to get his blessings. Hallelujah. Hallelujah. Mgeukie mtu mwambie, kazana kumsikia. Anasema usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, unaposikia, lazima upate. Waliokupita watakutazama kwa mbele. Unataka niseme hili? Unataka niseme hili? Linaweza likakutia wivu, maana hujui ni wewe au ni yeye. Amen. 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 Unajua kama driver, ninajua kwamba kuna gari linaweza kunipita au kulipita gari langu na tukaendelea kutembea pamoja. Sawa? Yeah. Lakini linaweza likanipita na nikalipita tena. Yeah. Lakini kuna gari likikupita utaona vumbi. Ninataka niseme na familia ya Shem. Kuna watu hapa kwa hii neema ya kupita na kupata, kuna watu wataona tu vumbi. Yaani wataanza watakutafuta, watashangaa hivi ni nani huyu amepita hapa, lakini ulishapita zamani. Ulishaenda zamani. Hata wakitafuta kukufuatilia hakuna namna ya kukupata. Ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kuna makanisa ndani ya kanisa la Shem ambayo ni makanisa yasiyo na hila, yameamini kwenye maono ya Shem na hayataki kingine chochote. Wamenyooka kwenye maono, wamenyooka kwa mbeba maono na hawana hila yoyote. Yako makanisa kama hayo yataanza kupita kwa kasi, hata watu watashangaa huyu mchungaji alifanya nini, lakini atapita na hakuna atakayeweza kumkaribia. Haleluya, haleluya. Nataka niwaambie, ndivyo Bwana alivyoniambia nikuambie, utapita na kupata. Utapita na kupata. Haijalishi hali ya kanisa lako, mchungaji ulioko hapa likoje leo. Wacha wayaseme wanayoyasema, wacha wakucheke wanavyocheka hali ya kanisa lako leo. Lakini naongea na mwana halisi wa Shem. Ujumbe wangu ni huu mmoja: utawapita na utapata wasichokipata wao. Haleluya. Cha muhimu, sikia sauti ya nani? Sikia sauti yake. Jambo la pili, jambo la pili. Haleluya. Jambo la pili. Haya ni mambo ya familia. Amen. Haya ni mambo ya kifamilia. Mwambie mwenzako utapita na kupata baraka. Baraka zilizokuacha, baraka zilizokukimbia, baraka zilizosema huyu ninakuangalia kwa mbali. Kuna watu watatafuta kontakti zako kwa sababu walizifuta, kwa maana walikuwa wanaona unajaza tu simu. We ni mtu atafadhali nipigie. Please call me. We ni mtu wa kubip.
Hata ya kuweka upige hakuna, na wakaona unawasumbua wakakudelete. Watatafuta namba zako. Bahati mbaya kuna wengine hamtapatikana, hata wakipata namba hawatakupata wewe. Ninaongea na wanafamilia wa Shem. Halo? Kuna watu wamejiona wamefika kwa sababu walishapata kazi, na wewe bado unapambana. Wanakuona kama ukwenda shule. Nimekuja na neema ya kukwambia wakati wako wa kuovertake umefika na kupata wasitoweza kukipata. Msikie Mungu, maana atatoa maelekezo kwa kila mtu kibinafsi, kwa kila kanisa kibinafsi. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, utawapita na kuingia wa kwanza. Mgeukie mtu mwambie namna hiyo. Mwambie tena. Aha. Utawapita, sio tu upate baraka, lakini kuna neema ya kupita na kuingia tena wa kwanza, tena wa kwanza. Nasema tena wa kwanza, tena wa kwanza. Sio tu kuingia, lakini wa kwanza. Hey. Ndivyo inavyokwenda kuwa kwenye familia ya Shem. Kuna mahali kwa neema hii tunakwenda kupita na tunakwenda kuingia wa kwanza. Hello. Siku chache zilizopita nyuma, baada ya uchaguzi, kulikuwa na kuapishwa kwa viongozi na wakawa wamepanga kila kitu, lakini kulipoamkia siku ya kuapizwa, wakakumbuka wamepanga mipango yote isipokuwa hawajapanga nani kiongozi wa dini atakayefungua kwa maombi. Wanakumbuka asubuhi, wakawaza nani, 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 waliokuwa wanajulikana, wanafahamika, walipotafutwa hawakupatikana. Waliokuwa hawajulikani, hawatambuliki, walipotafutwa simu zao zilikuwa on. Waliokuwa wamejua wao ndio wanatakiwa kuonekana mbele ya wakuu wa mikoa na wilaya na madiwani, kwa sababu ndio wenye mji, wenye makanisa makubwa, wenye watu wazito. Wakija kwa DC wanakuja na Prado. Siku hiyo asubuhi hiyo hawakupatikana. Wasio na Prado, wasiojulikana, wasiofahamika, walionekana wamefika kwanza. Halo? Unaelewa vizuri? Walionekana wakifika kwanza. Nakumbuka nilipofika kulikuwa na ulinzi wa wanajeshi hao. Wakaangalia kwenye gari langu lile lililochoka choka, wakauliza ni mtumishi wa Bwana? Nikajiuliza moyoni, hivi wana information kwamba nakuja? Nikamwambia ndio. Karibu. Wakanipa ulinzi. Kwa mara ya kwanza unaskotiwa na watu wenye bunduki zao. Mtu mwembamba kama mimi. Unajua unakuwa mrefu kuliko wao saa hiyo. Unakuwa mnene kuliko wao saa hiyo. Ukiangalia upande huku kuna askari mwenye bunduki na huku na huku, na mwingine ndo anafungua geti na mlango akwambia mtumishi twende. We mwenyewe unasimama simama ili angalau usifike haraka, angalau kuwe na watu wawili watatu wa Mbeya wakuone na wewe siku hiyo ume.
Ninaomba hiyo neema katika familia ya Shem. Wakati wetu wa ku overtake umefika, na Mungu atatusaidia kuingia mahali wa kwanza. Kuna mahali tumewekewa beria, hata kama yanafanyika mambo ni kama wewe si lolote, si chochote. That time ime expire. Huu ni wakati wa neema ya Mungu kumfanya kila mwenye familia kwenye Shem International kuonekana ni wa maana na kuitwa mahali pa maana na kuingia mahali pa maana. Nimekuja niseme na wewe, utaingia mahali hujaingia. Utaingia mahali hujaingia. Maana hiyo neema imekuja na inaanza kwenye hili kongamano. Haleluya. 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 Nina binti wangu kanisani, anahesabu tu sadaka, ndio kazi yake, na ni mwaminifu kwa kweli, ndio kazi yake. Sijawahi kumuona kwenye pepo toka, sijawahi kumuona hata kwenye cha kutumaini sina hiyo sauti, sijawahi kumuona, namuonaga kwenye sadaka. Lakini juzi juzi akampigia mama mke wangu simu, akamwambia, mama, leo yamenikuta huku mtaani. Akamwambia, kulikoni binti wangu? Akamwambia, mama, huwezi amini, wamekuja kuniita nyumbani, eti nyumbani kwa huyo mtu kuna tatizo, ni kama mfanyakazi wao wamepagawa, wamekuja kuniomba nikawaombe. Nikajiuliza, hivi ni mimi naweza kwenda kuomba kweli? Lakini nikajitia moyo nikaenda. Ehe, nini kikatokea mwanangu? Huwezi amini, maombi niliomba alifunguliwa instantly. Nimekuja kusema kila mwana halisi wa Shem utaingia mahali hujawahi kuingia. Haleluya! Jipange, jitayarishe, be equipped kuingia mahali. Utaingia kwenye ofisi ambazo hujawahi kuingia. Utaongea na watu wakubwa hujawahi kuongea nao. Nataka nikwambie kama mwanafamilia, jipange, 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 ili ukienda usituaibishe. Halo? Usiitwe na waziri kwenda kufanya maombi ya nyumbani ukatuaibisha. Jipange. Anza kuchukua mazoezi jinsi ya kusimama mbele ya waziri. Ya bashakata. Anza kuchukua mazoezi ya kusimama kwa mbunge. Anza kuchukua mazoezi ya kukaa meza moja na wakuu. Anza kuchukua mazoezi ya kujitengeneza, kujikagua, kuangalia umefunga kifungo cha kwanza kwenda cha pili au vimeenda kwa mtiririko. Ninaongea na wanafamilia hapa. Unajua nyie hamuelewi, lakini nawaambia hivi, haya maneno nayoongea yanatimia ukiangalia. Maana ninapomaliza hiyo neema imefunguliwa na watu wataanza kuingia mahali hawajaingia. Wengine watasikia tu kutoka moyoni, nenda mahali fulani. Wacha nikwambie, si kwa uwezo wako, ni hii neema Mungu amenileta nikwambie. We utaenda na utaingia, na utakachokifanya kitafanya wewe na Shem International kuonekana juu. Haleluya. Unajua huyu binti alipoona kwa maombi machache yaliyokuwa yanafanya ajisikie atafanyaje, alipoona matokeo ya hapo kwa hapo, ilikuwa simu mara moja. Huwezi amini mama, yaliyonikuta huku. Tukitazamia ni mambo mabaya, kumbe jamaa na ushuhuda leo, na yeye amepiga maombi, pepo zimenyamaza, mtu amefunguliwa mahali ambapo angeweza asiingie kabisa, lakini kupitia tatizo la pepo na yeye alipata nafasi ya kuingia. Haijalishi utaingia kwa mlango gani, lakini ingia, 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 ingia.
Hata kama ni mtu amekufa, wacha afe. Kama ndio njia utaingia, afe na uingie. We don't care njia ambayo Mungu atatumia. Halo, wacha niwaambie, kuna watu humu, I want to say it by the way, by the way, by the way. Unajua kuna mtu hapa anaweza akawa naomba, Baba nipe na mimi ndoa, nipe na mimi ndoa. Sawa, lakini nataka nikwambie, inawezekana hako kamlango unakotaka kuna kamama fulani kanasumbua baba fulani, kanatakiwa kadanje, yaani kanatakiwa kaondoke. Alafu kakiondoka namna hii, siku ile amekuja kanisani kutoa sadaka ya shukurani kwa matatizo aliyompata, akiangalia anakuona live without anything. Hey, mtu asikwambie umeenda kuolewa na mzee wa marehemu. Kwani ulitaka muoe nani? Mimi sio marehemu. Marehemu alikwenda ili nafasi ipatikane ya kuingia. Ninawaambia sio njia gani, cha muhimu utaingia. Cha muhimu utaingia. Narudia tena, cha muhimu utaingia. Cha muhimu utaingia. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi mahali na utendaji wako ni mzuri mpaka unajiuliza, ningekuwa tu bosi wa hii kampuni ningefika mbali, lakini bosi mwenyewe ni box. Na ni kama hata huoni dalili. Wacha nikwambie, kama dalili ni kupata kisukari asije, atapata. Ili wakati ana kisukari na haji kazini, unaambiwa ndugu, si utushikie kwanza hiyo ofisi. Wakati unashika hiyo ofisi na unafanya mambo yanaonekana, wanaanza kusema si anafaa tu kuendelea. Hata kama ni kwa kupitia kisukari, utaingia. Utaingia. Ifike mahali wanashem tuelewe, Mungu ana njia za kukuingiza mahali, hata kama wengine wanaona ni mbaya, utapitia hizo na utaingia. Hey. Hello? Hello? Wewe unafikiri wakati wale madereva wamekosekana na nikapatikana, unafikiri nilikuwa na muda wa kuuliza ngoja niwatafute kwa simu? Saa hiyo wamekosekana na nimepatikana, alafu niwatafute waliokosekana? Haiwezekani. Ni wakati wangu wa kuingia. Halo? Na nilipoingia sikuwahi kutoka. Haleluya. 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 Nafikiri kule wanaweza kufanya, wana namba yangu Collins. Haleluya. Na ndio natazungumza. Kuna vitu usipokuwa makini ni wakati wako wa kuingia na utaanza kujishoia shoia. Mtu mwenyewe amefiwa miezi tu 2 na bibi. Sasa hivi nikisema, so atasema mimi ndo niliyemuua. We kama nani? Hata kama ni wiki moja amekuja kukuambia nakupenda, mwambie pastor, faster faster. Kumbuka hapa tuzungumzi mambo ya slowness, tunazungumza mambo ya hakuna gari na overtake pole pole. Gari na overtake namba 3, 4 na 5. Huwezi ku overtake na speed ya 20, una overtake na speed ya 100. Hello? Hello? Na wale mareverend mlioko hapa, kuna watu watakuja waseme, mi naona hii kanisa mtumishi imenishinda. Unaweza kuweka mtu. Usiulize maswali, we uliza tu kiwanja ni ya nani, leteni maandishi na uchukue haraka. Usiulize maswali. Huu sio wakati wa Shem kuuliza maswali. Mlango ukitokea ingia. Halo? Halo? Oh. Hey, hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa wana halisi wa Shem. Tuko hapa wana halisi wa Shem. Utawapita na kuingia wa kwanza. First Kings 1846. First Kings 1846. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Halo? Halo? Hii story si mwaijua? Ahabu alikuwa mfalme, alikuwa na farasi, walikuwa wote mlimani, na ghafla mawingu yametanda, mvua nzito inanyesha. Eliya anasema, hebu mfalme kimbia, kimbia, maana mvua itakuzuia. Mfalme akakimbia kwa farasi, ili ajiokoe na nini? Na mvua. Na Eliya hana farasi, yuko mlimani. Mfalme akajiokoa, hakumkumbuka hata Eliya wakimbie naye. Lakini Biblia inasema mkono wa Bwana ukaja juu ya Eliya, na kwa mkono huo akajikaza, akapiga mbio na kuingia Yezreeli. Maana yake nini? Kabla Ahabu mwenye farasi kufika mjini, asiyekuwa na farasi alifika mjini. Naongea na watu. Naongea na watu. Kabla ya mwenye farasi na aliyetangulia, yani ametangulia na ana farasi, lakini ishu ya kuingia haihitaji farasi. Unajua kuna wakati tunafikiria ningelikuwa na, ingekuwa hivi, ingekuwa vile. Nimekuja niseme huo wakati umepita. Halo? Hatuna farasi, hatuna magari, hatuna fedha, hatuna mdhamini, hatuna chochote, lakini kwetu upo mkono wa Bwana. Sihitaji farasi, sihitaji fedha, sihitaji mdhamini ili nifike mahali natakiwa kufika. Ninahitaji mkono wa Bwana. Haleluya. Mkono wa Bwana ni zaidi ya farasi wa Ahabu. Mkono wa Bwana una spidi kuliko farasi. Farasi alikwenda kwa kasi yake yote, lakini mkono wa Bwana ulimuingiza Eliya Yezreeli kabla ya mwenye farasi. Kuna watu jinsi walivyo wanafikiri wataendelea kulead, wataendelea kuwa mbele yako, lakini cha kushangaza kutoka kwenye Easter watakuona umefika. Wakifikiri ndio wamefika, unawaambia karibuni tafadhali. Ulikujaje kujaje hapa? Hiyo sio kazi yenu. Ilitokeaje tokeaje? Hiyo sio kazi yenu. Mnachotakiwa kujua, nimekuwa hapa, karibuni hapa. Halo? Waliodhania watakukaribisha, utawakaribisha wewe. Sielewi kama naongea na jamii ya Shem. Nasema hivi, waliodhania kukukaribisha utawakaribisha. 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 Waliodhania utahudhuria sherehe zao, utawakaribisha kwa yako. Waliodhania utawapelekea kakitu kwa sababu wamepata watoto, watakuletea wewe. Waliodhania utashona sare kwa ajili ya sherehe yao, watashona sare kwa ajili ya kwako.
Aya, kuna mtu naongea naye hapa? Halo? Kuna waliodhania watawapokea washirika wa Shem, lakini kumbe Shem itapokea washirika wao. Kuanzia ninavyoongea namna hii, kuna watu wanatoka, maana walikuwa tu kujishikiliza, lakini sasa wanarudi nyumbani. Walikuwa huko lakini sio kwao. Sasa wanakuja kwao. Mchungaji, usiulize maswali, waambie karibu, mmerudi, mmefika. Aya, Ahabu alidhania atafika mjini aanze kujiuliza Eliya itakuwaje kule mlimani, lakini alipofika mjini alimkuta Eliya ameketi. Ambia mfalme, oh, karibu mkuu, karibu mkuu, karibu kiti, mpeni mzee kiti. Kuna watu watashindwa kuuliza maswali, watabaki wakikuangalia, maana jinsi walivyokuwa wanakuona na watakavyokuona kuanzia hii Easter, itabidi wakodoe macho. Wengine wataachia mdomo, watashangaa macho na midomo, kwa sababu hawakuamini wewe unaweza kufika hapo tena kwa wakati kama huo. Lakini ndivyo Mungu amenituma nikwambie, iko neema ya kukufanya upite na kuingia wa kwanza, na mimi ninaiachilia kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ningesema naendesha gari gani nikate ya nini leseni, ningebaki pale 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 pale, lakini nilipochukua hatua, ukipita lazima utaingia. Haleluya, haleluya. Nasema mkono wa Bwana uliye mwema uko juu ya Shem International kwa ajili ya kumpa mtu mmoja access ya kuingia mahali hajaingia, na watu watajiuliza, na huyu kafikaje fikaje hapa? Haya ndio maswali nataka nisikie kutoka leo. Watu wakiniuliza ilikuwaje kuwaje, tuambie nani alikuunganisha ukafika hapa? Sio mtu atatuunganisha, sio watu watatuunganisha. Mungu mkono wake mwema utatuunganisha, atatupa nafasi ya kuingia na watu watashangaa, lakini tumeingia. Halo? Halo? Hey. Ezra anasema kwenye Ezra 7:9. Ezra 7:9 anasema, maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa tano, kama mkono mwema wa Mungu wake ulipokuwa pamoja naye. Ilikuwa ni safari ya miezi kama minne, lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana alifika. Na wewe utafika. Mwambie mwenzako nafika. Mwambie tena nafika. Wasipotarajia ufike, utafika. Ndani ya huu mwaka utafika. Haijalishi wakati, utafika. Kwa nini? Mkono mwema. Miezi minne, safari ya miezi minne. Ameanza mwezi wa kwanza, anafika mwezi wa tano. Miezi minne katikati hapa. Jamaa anaendaga tu, anaendaga tu. Lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana alifika. Tunafika. Narudia tena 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 tunafika. Haleluya. Yes. Yes. Yes, yuko hapo. Upo. Shemu imekuwa registered 2016. Tuna miaka mingapi sasa? 10. Huu ni wa 10. Mwambie mwenzako tunafika. Mwambie tunafika. Kwa mkono mwema tunafika. Waliodhania miaka 10 kwani Shemu inakwenda wapi? Mwambie tunaenda na tunafika. Miaka 10 sio mingi. Mkono wa Bwana unatuchukua. Tunafika. Tunafika. Haleluya. Ezra 8:18. Ezra 8:18. Na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi, Wakamletea Eshekeli, mmoja wa wana wa Mali, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na Sherebia pamoja na wanawe na ndugu zake, watu 10 na wanawe. Kwa mkono mwema wakamletea watu ambao walikuwa ni muhimu sana kwa wakati huo kwa ajili yake. Kwa mkono mwema ukaletewe. Haleluya. Mwambie mwenzako wataleta. Wataleta. Ah, wataleta. Jamani, wataleta. Mkono mwema utawafanya walete. Haleluya. Kama unahitaji mtu ataleta. Unahitaji vitu vitaleta. Hakwenda kuvitafuta, anasema kwa mkono mwema walimletea. Haleluya. Wataleta kwa ajili yako kwa sababu ya mkono mwema. Haleluya. Nehemia 2:8. Nehemia 2:8. Nehemia 2:8. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Sikiliza maneno vizuri. Sikiliza maneno vizuri. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza msitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Halo, umeyapata maneno? Kuna mambo kama matatu. Kuna nyumba ya mji, kuna malango ya mji, kuna nyumba ya mji, lakini kuna nyumba yake. Mwambie mwenzako iko hata ya kwako pia. Muulize, mwambie tena iko ya kwako pia. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Naongea na wana halisi wa Shem International. Amen. Nisikilize. Ukijiangalia huoni kabisa mlango wowote wa kufikiri siku moja utakuwa na nyumba yako. Ukijiangalia unaona kabisa umeshazeeka, umeshakufa na unaagwa kwenye nyumba ile ile ya kupanga. Inawezekana ukafikiria mpaka umeshakufa na umezikwa ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, kwamba hauoni inawezekanaje siku moja ukaitwa baba au mama mwenye nyumba. Ni kweli unaweza ukawa na mawazo hayo kulingana na hali iliyokuzunguka kutoka ulikozaliwa mpaka kabla sijaanza kuongea na wewe leo. Lakini tangu nimesimama hapa kuongea na wewe, hali hiyo imeanza kukupa nafasi na utaanza kuiangalia kwenye side mirror ya kwamba umeanza kuipita na wewe ni mtu ambaye anastahili kuishi na kumaliza maisha yake ndani ya mji wake mwenyewe. Kwa sababu gani? Si kwa sababu nitaajiriwa, si kwa sababu nitakuwa na biashara kubwa, ni kwa sababu iko neema inayokufanya kuingia, na hiyo neema imebebwa na mkono mwema wa Mungu, na huo mkono utakusaidia. Haleluya. Usifikiri mambo ni magumu. Kwa wana halisi wa Shem International, kwetu mambo ni rahisi. Kwa nini? Kuna mkono mwema wa Mungu. Kuna mkono mwema wa Mungu. Haleluya. Lipa nyumba unaolipa ukiambia siku moja ni mimi nitakusanya kodi. Ninalipa leo nyumba nayolipa kama mbegu, ili siku moja na mimi nianze kukusanya kodi. Ninamuita huyu my landlord leo kama kujifunza namna gani na mimi nakwenda kuwa landlord. Halo? Tuko sawa sawa?
Kwa nini? Mkono mwema wa Mungu unakusaidia kuwapita na kuingia. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Usianze kujikung'uta hivi, hatuna kitu. Sisi hatuna vitu, ila tuna mkono mwema wa Mungu. Na kwa mkono mwema wa Mungu ulimfanya Nehemia apate miti kwa ajili ya kufanyiza malango ya ngome, akapata miti kwa ajili ya kutengeneza ukuta wa mji, akapata miti kwa ajili ya nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo hakutumikia tu community, hata yeye mwenyewe alipata faida. Haleluya, haleluya. Hiki ndicho Bwana amenituma niongee na wana wa Shem International. Kuanzia kwenye Easter iko neema iliyobebwa na mkono mwema wa Mungu wa kukusaidia kupita na kuingia mahali. Jiandae kuwa na kwako. Sijaja hapa kukutia moyo, sijaja hapa kukufariji, nimekuja hapa kukwambia jiandae kuingia mahali hujaingia. Halo, tuko sawa sawa? Nilimwambia kijana wangu mmoja ambaye amejenga nyumba. Unajua unaweza jenga nyumba, lakini wangapi wanajua train? Train. Train jamani, mji inaitwa train, inaitwa si train hii. Si mnaijua? Si mnajua train? Imejipanga namna hii. Eh? Unajua kuna watu mna nyumba kama train hivi. Eh? Yaani ukitaka kuingia unaingia hapa ndio sebule umefika, unakata unaingia chumbani. Unakata unaingia sijui wapi. Ndio imeisha hivyo. Ndio imeisha. Yaani kamekaa msururu namna hii. Na wewe unasema una nyumba. Na wewe unasema na nini? Tena unasema vizuri na kwangu. Una kwako, una mahali pa kupumzika. Umekimbia tu kulipa kodi. Nisikilizeni vizuri. Kuna mawazo lazima muondoe. Eh? Kuna nyumba na majumba. Eh? Haustahili kujihifadhi, unastahili kuishi. Kuna watu mnafikiri mmejenga, mmeenda kujihifadhi. Eh? Na wengine wanaishi pale mnahitaji self-contained. Confusion. Kitanda, jiko, yani everything iko hapo hapo. Alafu unasema hapa ndio kwangu, wewe una kichaa. Kuna kwako kwa aina hiyo kweli? Eh? Kuna kwako kwa aina hiyo? Na unaturingia na mimi na kwangu. Shem, hapana. Hapana, mimi nimekuja niwaambie neno la baba yenu. Hapana. Mungu ana mawazo makubwa kuliko hivyo unavyofikiri wewe. Sio pesa itatoka wapi sasa. Nisikilize, mkono mwema wa Mungu. Mkono mwema wa Mungu utakufanyia mambo watu watasema wow, na huyu kwani ilikuwaje? Huu ndio wakati wacha watu wakuite Freemason. Maana hawamjui Yesu wakikuita Free Jesus. Wacha wakuite Freemason. Kwa nini? Mambo yanayokwenda kutokea na ukiangaliwa hayalingani, lakini ndio Bwana ameniambia nikwambie. Na mimi siwezi kuacha kukwambia. Mkono mwema wa Mungu uko juu ya kila mwana wa Shem ili kumfanya aingie mahali kwanza. Wamejenga, ndio. Ukijenga wote watakuja kupiga picha kwako. Watatafuta ramani yako. Ukiongea na wenye njaa na waoni chakula, waga waitikia amina. Inabidi niache sasa. Eh? Halo? Unajua siwezi kuja hapa niambie wapendwa tujikongoje tu tutafika. Wapendwa tujikaze tu tutafika. Wapendwa, wapendwa, hata kama tunalia tutafika tu baba. Tujikazeni, tujikazeni. Sijaja hapa kukuambia hizo kauli za kujikaza kaza. Halo? Nimekuja nikwambie hivi, kuna mkono mwema wa Mungu wako. Na kuanzia kwenye Easter Mungu amekubali neema ya huo mkono uingie kutenda kazi.
Anza kuchangamka. Nikamwambia kijana wangu, ni kweli umejenga, lakini umejenga treni. Ana nyumba ya kwake ni sebule na chumba, ana za wapangaji moja moja, alafu yeye ndo boss amefika. Nikamwambia hii ni ujinga. Nikamwambia hata geti lenyewe linaonyesha hata huwezi kuomba gari kwa sababu hili ni geti la kuingiza baskeli. Na yeye anasema nina nyumba za wapangaji na anajisikia amefika. Nikamwambia acha ujinga. Fikiria kujenga nyumba. Usiezeke kwenye vibanda vya kuku. Samahani. Lakini mnatakiwa msikie vitu kama hivyo mpata hasira. Mchukie. Sio mpaka leo unakodisha mwanashemu, unakodisha kachumba ka mabati. Jua likiwaka unachomeka, baridi ikija unatetemeka. We una. Mimi naongea na wana wa Shem. Kama sio mwana wa Shem haikuhusu hii. Hello? Hakuna shida. Mtu achagui pa kuanzia. Ni kweli umeanzia hapo kwenye mabati. Jua likiwaka linakuchoma. Baridi ikija inakutetemesha. Sawa, wakati unachomwa liambie jua, kuna wakati utanipata kabisa. Ukichomoza nina switch kiyoyozi. Unaiambia baridi ukitetemeka, hutanipata siku zote. Wewe jitahidi sasa hivi, kwa sababu kuna wakati ukija nita switch joto. Watu wanatakiwa waambiwe jinsi gani mtaingia mbinguni. Hawatakiwi kuambiwa jinsi gani mtakuwa na nyumba nzuri. Hawatakiwi kuambiwa mnaweza mkawa na magari tu mazuri. Hawatakiwi kuambiwa kuna siku utakuwa na pesa na utawasaidia wengine. Hao watu wanatakiwa kuambiwa, mpendwa, usitende dhambi, jitakase kila siku ili uingie kwa Baba. Nataka niwaambie, tangu nilipookoka nimeingia. Sina mpango wa kutoka na sitafuti kuingia tena, nilishaingia. Nawaambia hivi, nilishaingia. Siku ile day one nilipomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu, ile day one niliingia na mlango ulifungwa, hata wa kutoka sijui. Kwa hiyo sina cha kujitahidi niendelee kuingia, nilishaingia. Halo? Hii mambo ya kuimba jitahidi kuingia mlangoni mwembamba hainihusu kwa sasa, nilishaingia mpendwa. Na mimi niliingia bila kujua nani alifungua, na nilipoingia sijui nani alifunga. Niliko niko, sitafuti kuingia tena, nilifika. Halo? Mimi nataka ni enjoy ndani ya huo uwepo nilioingia. Halo? Tuko sawa sawa? Wana wa Shemu, tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mwambie mwenzako kama ni mwana halisi utafaidi. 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 Haleluya. Haleluya. Naona muda wangu umeenda sasa na ninataka nikomeshe hapo. Haleluya. Haleluya. Kuna mwana wa Shemu anaona kuna mahali anaelekea kulingana na Mungu anavyosema. Halo? Kama Mungu atatupa kukutana Easter nyingine, au kongamano lolote la Shemu wote, nataka nikwambie sitakukuta nilivyokukuta. Sitakukuta nilivyokukuta. Narudia tena, sitakukuta nilivyokukuta wewe. Narudia tena, hautakuwa nilivyokukuta. Utakuwa mtu mwingine ambaye mkono mwema wa Mungu umemfanyia maajabu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. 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 Yes. Aliyemfanyia Ezra Atakufanyia. Aliyemfanyia Nehemia atakufanyia. Aliyemfanyia Eliya atakufanyia. Haleluya, atakufanyia. Na huu ni wakati, mark it, weka alama kutoka Easter, mambo yako yanavyokwenda kubadilika, utashangaa mwenyewe. Kuna watu hamtalia kwa uchungu, kuna watu mtalia kwa furaha. Ninayaona machozi ya furaha. Ninawaona watu wanacheka lakini wanalia, si kwa sababu wana maumivu, ni kwa sababu hata wao hawaamini imetendekaje tendekaje, lakini ndivyo Mungu ameruhusu neema kwa kila mwana halisi wa Shem International. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nakupenda, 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 Yesu. Rudia tena, nakupenda.
Nakupenda.
Kama familia ya Shem International.
Nakupenda. Nakupenda, Yesu.
Rudia tena, nakupenda.
Nakupenda.
Kwa yale umesema kwa ajili yangu,
Nakupenda.
ulionena kwa ajili yetu.
Nakupenda.
Nakupenda.
Yesu.
Bwana, nakupenda.
Nakupenda.
Kwa neno lako.
Nakupenda.
Nakupenda.
Nakupenda, Yesu.
Baba, nakupenda.
Nakupenda.
Umenena nami, nakupenda.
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 Nakupenda, Yesu.
Tulia tu. Katika huduma ya Shem International, kuanzia Easter hii, kuna makanisa matatu yatachukua spidi ya ajabu itakayoshangaza na kushtusha. Kuna watu watatu wanaohudhuria ile kongamano watakuja na ushuhuda utakaotuchanganya na tusijue nini Bwana umefanya, mbona akili zetu zimepitwa namna hii. Ninaona kundi la watu 30 ambao watakuja na ushuhuda. Hawakuwa na mawazo, hawakuwa na mpango. Hata kama walikuwa wameomba lakini walisahau na waliacha. Lakini Bwana aliyoyafanya, watakuja wakitetemeka na machozi ya furaha, kwa sababu mkono wa Bwana ulio mwema umetenda kazi juu yao. Nakupenda.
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 Nakupenda. Yesu.
Yesu, nakupenda.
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 Nakupenda. Yesu.
Yesu, nakupenda.
Nakupenda.
Thank you, Jesus.
Nakupenda.
Thank you, Jesus.
Nakupenda. Yesu.
Yesu, nakupenda.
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 Nakupenda. Nakupenda. Yesu.
Thank you, Father. Na watu wawili waliokaa mkono wangu wa kulia, Safu ya kwanza huko wawili kwenye mkono wangu wa kulia, Mungu anawapa neema. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wache neema ikuselect wewe ulipo. Kuna mwanamke upande huu, neema ikuselect. Kotaria bashia lekatosia patelia malekato sitapa. Thank you Jesus. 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 Kuna kijana mmoja hapa, naona unajenga nyumba. Unajenga nyumba. Kijana mmoja hapa, ninaiona sura yako, nalijua na jina lako, na nitakwambia baada ya hapa, lakini naiona neema ya kujenga juu yako. Naiona nyumba ambayo iko finished. Raboshika rabazaya. Jesus. Jesus. Hiyo neema nikiongea kwa mtu mmoja pale, na kila mmoja anaitamani neema kama hiyo iwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai.